Leo ni siku nyingine, niko sehemu nyingine, nimeona niseme machache mengine ambayo naamini yatakuwa ni msaada sana kwa ndugu zangu waliokuwa kote duniani ambao wananifuatilia. Kwanza nitoe wito, mimi sio mtu wa maajabu, hapana. Mimi ni mtu wa kawaida sana na sipendi kutukuzwa sana. Kuna mtu kwa furaha aliyokuwa nayo, kwa kuondokana na changamoto alizokuwa nazo, ameenda mbali sana. Hapana, tunakosea. Mjuzi ni Mungu, si mimi. Mimi na maarifa ambayo nimepewa na Mungu, na maarifa hayo nayatumia kuwasaidia ndugu zangu wenye shida mbalimbali katika bara hili la Afrika na nje ya bara la Afrika. Kwa tutosheke, TR Msigwa si kiongozi au si mtu anaojiita nabii au jina au mtu wa miujiza, hapana. Maarifa machache niliyopewa ndio yamekuwa msaada mkubwa kwa baadhi ya ndugu zangu waliokuwa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini wale wanaoamini Mungu yupo, tumsifu, tumshukuru na tumtukuze yeye, si miongoni mwetu, hapana. Hili si jambo zuri hata kidogo, si jambo zuri hata kidogo. Kwa ningewasihi wale wanaopata mafanikio wamshukuru Mungu. Mungu ndo amewezesha au ni sababu ya mimi kuweza kulifanya hilo, lakini yote yale yanatokana na nguvu ya Mungu. Huu ni mtazamo wangu na ni imani yangu. Na mimi sio mtu wa kupenda kuitwa majina makubwa na kushukuriwa, hapana. Mimi naitwa TR Msigwa, nitabakia kuwa TR Msigwa. Hili ni jambo ambalo nimeona ni vyema nilizungumze vyema. Naamini wanaonifuatilia katika mitandao ya kijamii, ujumbe huu unaweza ukawafata na ukawa ni msaada mkubwa kwao. Ni kweli kuna binadamu wengi wamepita kwenye mapitio magumu sana, magumu sana ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwa sababu ya ulaji wa karanga. Zimewaletea madhara makubwa, zimewatenganisha wao na familia zao, kwa maana na wenza wao wamekuwa hawapo, wamewakimbia kutokana na wao kugundulika na kuonekana wanaishi na maambukizi ya virusi vinaoleta ukimwi. Kwa hiyo wanapopata nafuu wanaweza kujijenga upya na kuondokana na changamoto mpya, huenda mbali zaidi. Lakini mimi ni wasihi wasiende huko, wamshukuru Mungu, tuendelee kuombeana. Sisi ni binadamu, ni maarifa tu Mungu kapenda Msigwa awe nayo na kapenda niwe ni sababu ya kukusaidia ili uondokane na changamoto ambazo zinakukabili kwenye safari ya maisha. Kwa hiyo nawasihi sana wale watu wanaopata mafanikio, ushauri wangu na ombi langu, wamtukuze Mungu, wamshukuru Mungu na waendelee kumwomba Mungu ili afya ziimarike vizuri sana. Kuna ndugu yangu yuko South Africa amenipigia simu, nikamwambia tuma audio tusikilizane vizuri, kwa sababu mimi TR Msigwa niko katika falme za Kiarabu. Nimekuja huku kwa malengo mawili. Lengo la kwanza, kuitika wito wa muda mrefu ambao nilikuwa naitwa na vijana wanaoishi katika taifa hili ambao ni wadau wakubwa sana wa 4A9.
Wamenufaika sana na 4A9. Nikiwapiga tarehe, lakini wao walikuwa wanang'ang'ania wakutane na TR Msigwa kutokana na tija na faida kubwa ambayo wao wameipata kutoka kwa mawazo ya TR Msigwa, lakini hususan 4A9. Nami nikaona ni vyema nije niwasikilize. Kwa hiyo nipo nawasikiliza, lakini nafarijika kwa kuwakuta wazima, lakini nafarijika kwa mapenzi yao makubwa kwangu ambao wameyaonesha. Nafarijika kwa zawadi kubwa ambayo wao wameniandalia kwa kunitunuku kutokana na mchango wao kwao. Ninawashukuru sana kwa ushirikiano unaoendelea kunipa na mapenzi makubwa ninayoyaona. Wanashinda na mimi muda wote. Wanapata ufumbuzi mkubwa kutoka kwangu, lakini wanafurahia mambo mengi ambayo TR Msigwa amewasaidia na wao wamenisaidia kwa zawadi kubwa ambao wamenitunuku kutokana na mchango wangu wa kimawazo kufanya afya zao kuwa imara zaidi katika harakati zao za maisha. Lakini kubwa zaidi, ombi lao kwangu ni kunitaka niwe na ofisi katika mataifa haya ya Kiarabu. Si ombi baya, ni ombi zuri, lakini nimewambia ni gumu hilo kumfanya Msigwa kutoka mji aliozoea au anaoishi kuja kuishi katika mji mkubwa, mji mzuri, mji wa kisasa, mji unaoendelea kila siku unabadilika. Ni swala haliwezekani. Ninachofikiria na nimewaambia, naweza kuwa tayari kuwa na ofisi katika nchi yenu kwa kufuata taratibu zote za nchi yenu, lakini nikiongoza nikiwa Afrika. Mimi ni mkulima, napenda sana harakati zangu za kilimo. Kwa hiyo nikihamia huku, maana yake nitakuwa nimeacha yale yote ninayoyafanya katika taifa langu, lakini vile vile tunatakiwa tuliendeleze nasi taifa letu, tusiwe ni miongoni wa kuliharibu taifa letu. Kwa hiyo nawashukuru kwa maombi yenu, lakini nipeni muda, nitaendelea kulitafakari. Lakini jibu la haraka, naweza kufungua ofisi katika mataifa haya ili ofisi hiyo iweze kuwasaidia Waafrika wanaokuja kufanya kazi zao hapa za kutafuta maisha, lakini vile vile wagonjwa ni wengi wanaotoka nchi nyingi za Afrika, wanakuja kutibiwa hapa kwenye mahospitali makubwa. Gharama ni kubwa mno na mafanikio ni madogo sana. Kwa hiyo nalifanyia kazi hilo kwa uwezo wa Mungu, nikirudi nyumbani salama nitaendelea kulifanyia kazi na hatimaye tutazindua kliniki nyingine katika mataifa haya ya Kiarabu ambayo itakuwa inawasaidia ndugu zetu wanaoishi katika mataifa haya, lakini Waafrika wanaokuja kupata matibabu huko lazima wakumbuke na wajue kuwa dawa ipo Afrika. Ni mifumo na utaratibu ndo changamoto, lakini tunaweza tukafikia katika lengo zuri la kuhakikisha kila mtu anakwenda vizuri zaidi. Turudi katika ndugu yangu wa South Africa. Ndugu yangu wa South Africa amekwenda hospitali akaambiwa positive na akaanzishiwa dawa, lakini dawa zile hakuzipenda, ilimlazimu ale kwa sababu yupo katika hali hiyo. Lakini kuendelea kumsikiliza TR Msigwa na kumfuatilia TR Msigwa, akajaribu kwenda tena hospitali nyingine ndani ya siku 5 akitumia dawa hizo. Kwenda kupima kwenye hospitali nyingine, wanasema wewe hutakiwi kula ARV kwa sababu si mgonjwa. Baada ya kusikia, na kauli hii iliwahi kutolewa na kijana mmoja yuko ukanda wa Ziwa, ukanda sehemu fulani, lakini mbele ya Nyakanazi au ndani ya Nyakanazi kidogo. Anasema TR Msigwa, hata kama sikupona, lakini Kauli yako inanipa faraja, imenijenga, imenipa nguvu ya kuendelea kufanya kazi zangu ambazo imekuwa nikizifanya kwa muda mrefu. Yaani nilishindwa kuzifanya baada ya kugundulika kuwa ni positive. Lakini ninapokusikia napata faraja na kupata hari mpya ya kuendelea na shughuli zangu za kupambana na changamoto zinazonikabili katika safari ya maisha. Hili ni jambo lipo na linaendelea kupatiwa ufumbuzi na TR-MSIGWA. Tunamshukuru Mungu kwa hapo tulipofika na tunaendelea mbele zaidi kutokana na changamoto hiyo. Kuna jambo naulizwa sana kuhusu swala la hospitali, hasa na watu ambao wao wanataka ambao wamechangia kwa asilimia kubwa kupata pale tulipopapata katika eneo la Magomeni katika mkoa wa Dar es Salaam. Nimewaambia kuna changamoto kidogo inajitokeza, na hii ndio taifa letu jinsi lilivyo. Wale wenye sehemu ile walikuwa watoto wadogo, baba yao alifariki, bado mali zile au jina la eneo lile linasoma jina la mzee wao. Akajitokeza mtu ambao bado tunaweka jina lake falaha kidogo. Yule mtu akasema pale ni pakwake, pale ni pakwake, na akafungua shauri mahakamani, akaliendesha katika mazingira ya kutohudhuria na kutoa vielelezo vinaothibitisha pale ni pakwake, na hatimaye kesi ile ikawa imekwisha, kwa maana akawa ameshindwa kwenye kesi ile. Akawa hakukata rufaa, hakukata rufaa. Yaani kwa muda ule anaotakiwa kisheria, kama hakuridhika na maelekezo au na maamuzi ya mahakama husika, alitakiwa akate rufaa ili aende mbele kudai haki yake. Hakufanya hivyo mpaka ule muda wa rufaa ukawa umeisha. Kisheria, kwa mujibu wa wanasheria wanasema hana mlango tena wa kurudi mahakamani. Kwa maelezo hayo tuliyopata, nikawashawishi vijana ambao wao waliahidi kuninunulia pale, wakawa wamejitahidi nami tukasaidiana tukapanunua pale. Yule bwana kipindi chote hicho wanaomiliki pale ni wale watoto, wanaopangisha pale ni wale watoto, yeye hayupo kwa sababu alishashindwa mahakamani. Lakini baada ya kusikia pameuzwa na lengo la kupauzwa pale, Msigwa anataka kujenga hospitali, yule bwana tulipokabidhiwa sisi na wenye mali tukapavunja, alikwenda site, akaleta, wakaja wale wakaweka ziwio pale, pakaja pakaandikwa na wino mwekundu stopisha. Nasi kwa utulivu tukawa tumestopisha ile eneo, tukafuatilia. Tulivyofuatilia, yule bwana akawa hana uwezo wa kuthibitisha kama pale ni pakwake. Wale watu wa ardhi kwa maana ya manispaa wakasema, Msigwa, endelea na eneo lako, huyu jamaa inaonekana ni tapeli. Lakini baada ya hapo nilipoambia nitaishtaki manispaa, wale wakanita wakaniambia, Msigwa, hii tunakwambia nje ya pazia, huyu jamaa ni mwizi na dhamira yake ni kukudhulumu pale. Tulikuwa tumeshapewa nguvu ili tukudhulumu.
Lakini nikafikiri nikaona, kwa nini naingia kwenye dhuluma ambayo sijui faida yake na hatima yake. Kwa akanipa mlolongo wote ule wa wale waliotaka kuwadhulumu pale. Bwana huyo akawa kwa njia hiyo wale watu wa manispaa wakamwambia, bwana wewe kama ni kwako nenda mahakamani. Kwa vielelezo alivyokuwa navyo vilishindwa kuthibitisha kuwa pale ni pa kwake. Kwa sisi tukaendelea, tukamaliza ile eneo la hospitali, kliniki yetu, tukaanza kazi. Yule bwana akafungua kesi katika mazingira sio rafiki, na bahati mbaya hakutujulisha au hakuleta ile summons au wito. Bahati nzuri nikamwambia mwanasheria wa wale waliotuuzia, nikamwambia mtu huyu anaonekana kabisa ni tapeli, na bahati nzuri au bahati mbaya matapeli wengi wanakumbatiwa na baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu, na ndio wanaoharibu heshima ya viongozi wengi wanaoongoza taifa hili kwa kuonekana watu wote ni wahovyo kutokana na watu kutokuwa makini wa kile kinachofanya. Kisheria mtu huyu hana nafasi kwa sababu ameshindwa kuthibitisha kama ni kwake, na kesi aliyofungua imeshindikana, na muda wa kuapili hakuapili, lakini amefungua tena kesi nyingine baada ya mwanasheria yule kwenda pale kukuta kweli ina kesi. Bahati nzuri na hiyo kesi ya pili ikawa imefutwa kwa kosa la yeye kutofanya hivyo. Alichomwambia wakili yule, akamwambia umenishinda mahakamani, lakini nje ya mahakama hutonishinda. Wakili yule akanipigia simu akanambia, TR-MSIGWA, ili tapeli limenitishia maisha, naenda kuchukua RB. Na bahati mbaya au bahati nzuri au wakati umefika, alivyomtisha wakili yule anawatetea watoto yule ambao alisimamia mauzo yale, na sisi tukaweka wakili wetu ili kusimamia ile haki yetu, ili tufanye kitu ambacho kiko sawa, akawa amefariki. Kwa akili ya kawaida mimi nikajua ni yule aliyomwahidi atamkomesha ili apate nguvu sasa ya kupadhulumu pale ambapo sisi tulikuwa tunapahitaji. Yule mtu akakimbilia polisi. Tizama nchi yetu ilivyokuwa ina mambo mengi ya ajabu. Mtu huyu kaenda mahakamani, mahakamani kashindwa kuthibitisha kama ni sehemu ya kwake mara ya kwanza, karudi kinyume na utaratibu, kashindwa kuthibitisha, kaenda polisi. Polisi wanasema watahakikisha ile eneo wanalipata, yule mtu anapata, jiandae kisaikolojia, anaambiwa yule mtu alioniuzia mimi eneo hilo. Kwa wale ambao wanataka pale tujenge hospitali, tuko kwenye mchakato huo. Kwa tunasubiri kauli ya polisi ya kujiandaa kisaikolojia, sijui wanampa nguvu gani mtu huyu ambaye mahakama imemkataa na ameshindwa kutetea na kuthibitisha kama maeneo yale ni ya kwake, na dokumenti alizokuwa nazo zinaonyesha watu wawili, wakati ile document ambayo ni hakika inaonyesha watu watatu. Lakini polisi wanamtisha wale watoto wenye mali na kusema tunamtafuta Msigwa na yeye tumdhibiti. Kauli inatolewa na polisi. Kwa hiyo wadau mnaotaka pale hospitali, mimi sipo, niko nje ya nchi yangu ya Tanzania, niko nchi za Kiarabu, lakini hili nimeona niliweke wazi. Hili ndio tatizo lilokuwepo au ndio changamoto iliyokuwepo, lakini naamini tutashinda kwa sababu tuna haki na huyu mtu kashindwa kufanya hivyo kwa sababu Karatasi alizokuwa nazo hatujui amezipataje, lakini zinamnyima haki mahakamani. Kwa hiyo anawatumia baadhi ya polisi kufanya hayo anayoyafanya, lakini dhuluma huwa haishindi hata kidogo. Hicho ndo tunachokiamini, dhuluma huwa haishindi hata kidogo. Kwa nchi yetu kuna baadhi ya watu wanaendelea kushirikiana na majambazi kwa dhulumu watu haki zao. Kwa nikawa nawafahamisha watu walioniita Msigwa, mbona dhamira ya hospitali imechelewa na nini? Nikamwambia hapana, ukweli ni huu. Huyu mtu na anatumia polisi na kuwaita wale watu vijana na kuwatisha na nini na kusema tunamtafuta Msigwa. Msigwa yuko, nimekuja kwenu kuwasikiliza. Kwa hiyo changamoto iko hivyo, kwa wanatafuta namna gani tena waandae kesi nyingine namna ya kumrudisha mahakamani, kwa sababu mlango wa kisheria ule haupo, umeshafungwa, lakini wanatumia njia zingine kwa kutumia watu wengine ili kuona kitu gani wanafanya. Kwa hiyo wataalamu wa sheria nafikiri wanaweza kuliona hilo na kuliona namna gani watalifanyia kazi, lakini kiuhalisia na hali iko hivyo. Kwa hiyo si dhamira ya TR-MSIGWA kuona pale hatupaendelezi kwa maana ya kupanua wigo mkubwa wa kutengeneza hospitali ambayo inaweza ikawa ni msaada mkubwa kwa kuwasaidia watu ambao wako tofauti tofauti, wanateseka, mahusiano yanavunjika, maisha yao yanakuwa sio mazuri katika harakati zao za maisha, na suluhisho ni dawa ya 4A9, na ni jambo zuri ambalo nasi tunapenda kuliona linafika mwisho ili Watanzania na wasiokuwa Tanzania waweze kunufaika na kitu au dawa iliyovumbuliwa na Mtanzania yenye msaada mkubwa sana katika bara za Afrika na nje ya bara la Afrika. Heshima hii inayokuwa nayo katika nchi hizi, mafanikio na furaha ni kwa sababu ya 4A9 ndiyo imeleta msaada mkubwa huo. Watu kila kona duniani wananitafuta kutokana na mafanikio wanaoyapata baada ya kutumia. Wamehangaika sana kwenye madawa ya kimagharibi, hospitali, lakini jawabu wamekosa. Wamekuja kunufaika na dawa ambayo sisi tumeitengeneza na ipo inafanya kazi na imekuwa ni msaada mkubwa sana. Kuna watu bado hawajafanikiwa, lakini tuko kwenye harakati za kuwatafuta ili kuona ni namna gani tunawapa maelekezo mazuri na kuweza kuwapa jawabu linalostahiki ili mambo yao na kila kitu chao kiende vizuri zaidi katika safari ya maisha yao. Hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo nimewafahamisha vijana ambao wao walikuwa ni msaada mkubwa, wametoa shukurani zao kutokana na afya zao kuimarika katika mataifa haya, na wamekuwa ni msaada mkubwa sana kuhakikisha 4A9 inaenea katika bara la Afrika na watu wengi wananufaika kutokana na mafanikio ya 4A9. Huyu dhalim atakwama tu, anatumia nguvu kubwa na mbinu nyingi, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kumpa nafasi hiyo, kwa sababu ni mtu dhalim wa hali ya juu ambaye anatumia njia za baadhi ya watu ambao wako kwenye mamlaka wamsaidie ili aweze kudhulumu sehemu ambapo si haki yake. Sisi tutaendelea kumwambia Mungu kwa sababu tunaamini Mungu ndo muweza na ndo muone uwezo wote ule aliomuumba yeye na ametuumba sisi, ataamua haki na yeye ndo hakimu mwadilifu. Kwa hiyo sipo Tanzania, nipo katika mataifa ya Kiarabu. Dhamira ni kuja kuwasikiliza vijana, lakini vile vile kuwashukuru kutokana na mchango wao, lakini vile vile kupokea zawadi ambayo wao wameniandalia kutokana na mchango wangu kwao. Nafarijika tuko pamoja kwa muda mchache sana, na Mungu akipenda muda si mrefu tutarejea katika taifa letu, tutaendelea na harakati zetu ambazo tunaweza kuendelea nazo kila kukicha katika safari ya maisha. Unaweza kuendelea kutumia simu ile ile 0752819047. Unaweza kutumia 0713646691.
Ukapata maelekezo, na bahati nzuri wanawapata watu ambao wako na hizo simu Afrika. Lililokuwa gumu wananijulisha, nami natoa ufafanuzi na kila kitu kinakwenda vizuri sana. Kwa hiyo niwashukuru sana mnaoendelea kutuombea, mnaoendelea kutupa ushirikiano. Lakini tuwaambie kuweni na subira wale mnaotaka hospitali iwe haraka. Nimeeleza kisa ambacho kipo. Kuna wanaojitolea kusema tutakuombea, tutapambana naye huyo mtu, kila mmoja anaonesha jitihada zake. Lakini yaliyokuwepo Tanzania ndo hayo yanaonekana, yanajulikana. Lakini TR Msigwa niko kimya. Sisi tunaendelea kumkabidhi Mungu kila kinachotusibu, kwa sababu tuko kwenye haki na ni nguvu ya watu ambao walitoka katika mazingira magumu. Mchango wao ili ipatikane sehemu nzuri ili binadamu wenzao waweze kupata mafanikio na afya bora kutokana na kuendelea kutumia madawa ambayo si bora, yameleta changamoto nyingi, madhara mengi kwa binadamu wengi katika bara la Afrika na ndugu zao. Kwa hiyo nimeeleza ukweli ndio huo, na tukilimaliza hilo tutafanya kinachostahiki kufanywa ili tuwape nafasi waje watujengee hospitali nzuri ya kisasa inayotumia dawa za asili, lakini vifaa vyote ni vya kimagharibi, ili iwe msaada wa Afrika kuondokana na changamoto zinazowakabili. Kwa tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutaenda vyema na tutafikia katika jawabu ambalo tunakusudia. Tunamtegemea na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi katika yale tunayokusudia. Kuhusu ndugu yangu wa South Africa, nimelizungumza nikaruka, nikarudi tena kulizungumza na sasa nalimalizia. Vipimo vya HIV viko vingi sana ndugu yangu, takribani 15. Ushauri wangu, chukua kampuni mbili tofauti. Ukiona majibu yanakuja sio sawa, pumzika, kaa miezi mitatu, pima tena. Ukiona majibu yanakuja ndivyo, chukua hatua. Lakini sio pale unaambiwa positive na unakimbilia kuchukua dawa. Hapana, hautofanya sawa, utajiumiza bure. Sasa leo South Africa mmeendelea kidogo, ni tofauti na nchi zetu. Na hii Tanzania watu wengi sana tunaoelimisha kuhusu vipimo. Maskini ya Mungu anakwenda kupima kwenye kipimo kinaonyesha infection yoyote ile, lakini ndicho kilipo, ndicho anachokiona, ndicho anachoweza kukinunua na kuelimisha kote, lakini bado changamoto hiyo. Lakini wewe uliokuwa South Africa mmeendelea, hata kama kuna baadhi ya changamoto, lakini mmeendelea sana kuliko sisi wa Tanzania. Sidhani kama unaweza ukalinganisha maendeleo waliokuwa nayo South Africa na Tanzania. Sina hakika, lakini sidhani. Lakini jibu langu kwa ndugu yangu wa South Africa, kuwa na amani, usiende kwenye mihemko. Sisi tutakupa dawa ya kuflash kuondoa hayo mapoison uliokula, damu yako isafi, lakini tulia, kaa miezi mitatu, pima tena. Ukiona inakuja tofauti, pumzika. Ikiwa inakuja sawa, basi chukua hatua madhubuti. Kwa ushauri wangu na wito wangu ni huo. Nikushukuru sana kwa kunitumia maelekezo, lakini nafarijika kuona kumsikiliza TR Msigwa kumekufanya ujiulize na uende kwenye hospitali nyingine na ukapata majibu mengine. Maana yake anachokizungumza na anachokifanya kina msaada mkubwa na ni kizuri zaidi sana kwa jamii na kwa baadhi ya watu mbalimbali waliokuwa katika bara la Afrika. 0752 81 90 47 au 07 13646691. Hizi namba ni jawabu tosha kwa changamoto inayokukabili. Nikushukuru kwa kunisikiliza, nikushukuru kwa kuniombea, nikushukuru kwa kunishauri.
Tukutane kesho, ni siku nyingine. Tumwombe Mungu atuamshe salama na tuendelee na harakati zetu. Mungu ibariki Afrika. TR-MSIGWA.